بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Tulikuwa tumeanza mlango wa tano, ma yajibu ala aqaribil mayit, mambo ambayo ni wajib kufanywa na jamaa wa karibu na maiti. Tukaeleza jambo la kwanza ambalo ni asabru waridha bilqadar, wawe na subra na kuridhia qadari ya Allah azza wa jalla. Na tukasoma baadhi ya hadithi kwenye mlango huu, lakini vile vile tukagusia baadhi ya hadithi ambazo zinaelezea fadhila kubwa alizozitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwa yule ambaye atafiliwa na wanawe lakini akawa na subra. Kwa leo tunaingia kwenye jambo la pili katika yale ambayo ni wajibu kuzingatiwa na wafiwa. Al-amru thani, anasema Sheikh alayhi rahmatullahi ta'ala, jambo la pili baada ya kuzungumzia subra na uvumilivu, mimma yajibu ala al-aqaribi, katika yale ambayo ni wajib kwa ndugu wa maiti, al-istirja'u. Al-istirja'u qala wa huwa an yaqula, na maana istirja' ni kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hii ndio inaitwa al-istirja'. Kwa jambo la pili ni wale waliofiliwa kutamka haya maneno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mara tu baada ya kupata taarifa za msiba. Qala kama jaa fi al-ayati al-mutaqaddima, na mafunzo haya ni kama ilivyokuja kwenye aya iliyotangulia, aya ya kwanza kabisa, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba madha qalu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hiyo aya hii inaelekeza maneno ambayo Muislamu anatakiwa ayaseme pale anaposibiwa. Qala wayazidu alayhi qawluhu, lakini baada ya kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ataongeza maneno haya, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Kwa hiyo ukamilifu wa maneno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Qala li hadithi Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, na haya maneno ya ziada pamoja na haya ya awali ushahidi wake ni hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha. Amesema Ummu Salama, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah akisema, ma min muslimin tusibuhu musiba, hakuna muislamu yoyote atakayesibiwa na msiba, fayaqulu ma amarahu Allah, kisha akasema yale aliyoamrishwa na Allah, ambayo ni haya maneno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Hakuna muislamu yoyote atakayefiwa, atakayesibiwa, kisha akasema haya maneno, anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, illa akhlafa Allahu lahu khayran minha, isipokuwa Allah atampa mbadala bora kuliko kile kilichomsibu au kumuondokea. Qalat, anasema Ummu Salama, falamma mata Abu Salama, sasa alipofariki mumewe ambaye ni Abu Salama, qultu, anasema Ummu Salama, nilisema ayul muslimina khairu min Abi Salama, ni muislamu gani ambaye ni bora kushinda Abu Salama? Awwalu baitin hajara ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, familia yake na nyumba yake ndiyo nyumba ya kwanza iliyofanya hijra kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haya yalikuwa ni mawazo. Qala thumma inni qultuha, lakini madamu haya ndiyo maelekezo na ndiyo sunna, niliyasema haya maneno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Anasema niliyasema, fa akhlafa Allahu li Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, Allah akanipa mbadala ambao kweli ulikuwa ni mbadala bora, na mbadala wenyewe ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ndiye alimuoa Ummu Salama baada ya kufiwa na mumewe Abu Salama.
Qalat, anasema Ummu Salama akisimulia sehemu katika pirka pirka zile za maandalizi ya ndoa baina yake na Mtume wa Allah, anasema arsala ilayya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Hatiba ibni Abi Balta'a yakhtibuni lahu. Bwana Mtume alinitumia mshenga ambaye ni Hatibu ibn Abi Balta'a ili anipose kwa ajili ya mimi kuolewa na Mtume. Faqultu, anasema Ummu Salama, nikasema nilipoletewa habari za posa, inna li bintan, kwanza mimi nina mtoto, wa ana ghayurun, alafu nina wivu si mchezo. Kama vile huu ni udhuru kwamba mwambie Mtume atafute kwengine kwa kuoa, mimi na mtoto tayari atanishughulisha huyu kwenye ndoa, alafu nina wivu wa ajabu pamoja na utu uzima wangu. Mambo ya ukewenza haya. Lakini hizi hoja kama tulivyoeleza, Ummu Salama hakuwa na maana ya kukataa kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuolewa na Mtume ni dili, ni chansi hii. Haiwezekani leo mtu aposwe na kiongozi, mtu mkubwa katika nchi, mwenye maadili yake na tabia zake nzuri, ana sifa zote za kuwa mume, bali ana zaidi ya sifa hizo, alafu akatae. Hii ni muhali. Kwa hiyo haya inawezekana Ummu Salama kayasema ili Bwana Mtume amjue zaidi kwamba huyu ni moja mbili tatu, lakini inawezekana akayasema min babil ada kwamba mwanamke siku zote anapoposwa basi kwanza anaekaeka vizingiti, hata kama anataka mwisho ndo anakubali. Faqal, akasema sallallahu alaihi wasallam baada ya kufikishiwa habari, amma ibnatuha, ama huyu bintie, fanad'u Allah an yughniyaha anha, tunamuomba Allah amtosheleze, yani zitapatikana njia za riziki tutamsimamia. Wa ad'u Allah an yudhhiba bil ghaira, na huu wivu wake wa kupitiliza namuomba Allah, ama nitamuomba Allah amuondoshee, ampunguzie wivu huo. Kwa hiyo shahid huna tunaona Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha alipofelewa na mumewe aliyasema haya maneno, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Qala wala yunafi as-sabra an tamtani'a al-mar'atu min az-zinati kulliha hidadan ala wafati waladiha au ghairihi idha lam tazid ala thalathati ayyam. Na wala haipingani na subra kule mwanamke kuto kujipamba juu ya huzuni ya msiba anapofiliwa na mwanawe au na mwingine yoyote, madamu tu kule kuacha mapambo si zaidi ya siku tatu. Mwanamke anapoacha kujipamba kwa sababu ya msiba, haina maana kwamba mwanamke huyu hana subra, lakini kule kuacha kujipamba kusivuke siku tatu. Illa ala zawjiha, isipokuwa pale atakapofiliwa na mumewe. Fatahidda arba'ata ashhurin wa ashra, huyu atakuwa katika kipindi cha huzuni eda, na hatoruhusiwa kujipamba kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Lakini anapofiliwa na yule ambaye si mwanawe, kama ambavyo anaweza kuendelea kujipamba kwa ajili ya mumewe, lakini hata akiacha kujipamba haisabiki kwamba huyu mwanamke hana subra, la, ila tu atakapofiliwa na mumewe mapambo hamna tena, kwa sababu yule aliyekuwa anajipamba kwa ajili yake hayupo. Kwa hiyo atakuwa katika kipindi cha kuvumilia, cha kuacha mapambo, cha eda, kipindi ambacho ni miezi 4 na siku 10. Qala li hadithi Zainab binti Abi Salama qalat, na haya tunayosema ni kwa hadithi ya Abi Zainab bintu Abi Salama amesema, dakhaltu ala ummi Habiba zawji an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqalat, nilikwenda kwa Ummu Habiba, anasema Zainab, nilienda kwa Ummu Habiba ambaye ni mke huyu Ummu Habiba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema Ummu Habiba, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume anasema, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayitin fawqa thalath, si halali kwa mwanamke mwenye imani ya kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho kuacha mapambo ama kuacha kujipamba kwa ajili ya kufiwa zaidi ya siku tatu, illa ala zawji, isipokuwa ataruhusiwa, na ndivyo sheria kuacha mapambo pale atakapofiliwa na mumewe, arba'ata ashhurin wa ashra, kwa muda wa miezi 4 na siku 10.
Baada ya Ummu Habiba kusimulia maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema thumma dakhaltu ala Zainab binti Jahsh hina tuwfiya akhuha. Anasema Zainab binti Abi Salama, kisha nikaenda kwa Zainab, au Ummu Habiba anasema kisha nikaenda kwa Zainab binti Jahsh pale alipofiliwa na kaka yake. Fada'at bitibin famassat, akaagiza manukato akajipaka Zainab binti Jahsh. Thumma qalat, kisha akasema baada ya kujipaka manukato, mali bitibi min haja, ukweli sikuwa na haja ya kutumia manukato. Ghaira anni sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, isipokuwa tu nilimsikia mtume anasema, kisha akataja hii hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo kajipaka manukato kwa maksudi, pamoja na kuwa amefelewa na kakie, lakini kuonyesha tu kwamba kufiliwa hakumzuii mwanamke kujipamba kwa ajili ya mumewe, madamu aliyekufa si mumewe, na wala kuacha kujipamba katika muda usiozidi siku 3 kwa mwanamke anapofiwa na yule ambaye si mumewe, haina maana kwamba mwanamke huyu hana subra. Qal Sheikh anaweka angalizo, walakinaha, lakini huyo mwanamke tunayemzungumzia na masala ya kuacha kujipamba kwenye msiba kwa ajili ya mumewe, idha lam tahidda ala ghairi zawjiha, pale ambapo asipoacha kujipamba bali akajipamba madamu aliyekufa si mumewe, irdaan lizauji, ili amridhishe mumewe, wa qadaan liwatarihi minha, na ili mumewe akidhi mahitajio yake kwake, kwa huyo mkewe, fahuwa afdalu laha, hii ni bora zaidi. Yani mwanamke kafiliwa na babake na mwanawe na mamake, alafu siku hiyo hiyo ya msiba akajipamba kwa ajili ya kumridhisha mumewe. Watu wako msibani, mwanamke kajikwatua kwa ajili ya mumewe, lakini Sheikh anasema hii ni bora. Wayurja lahuma min warai dhalika khairun kathir, na kwa kufanya hivi ili amridhishe mumewe panatarajiwa kupatikana khairi nyingi. Kwa hiyo hii si roho mbaya wala si kutokuendana na uhalisia, kwamba watu wako msibani, wewe unajishughulisha tu unajipamba kwa ajili ya mumeo, kwani huyo mume hajui kama leo kuna msiba? Sasa msiba kwani unatoa mahusiano baina ya mke na mume? Msiba haufuti mahusiano madamu aliyekufa si mke wala si mume. Kwa hiyo mke na mume kama hawa ni wanandoa, wataendelea kuwa wanandoa na wana haki ya kufanya lolote lile ambalo wanaruhusiwa na sheria, hata kama aliyekufa ni bamkwe, mamkwe, mtoto wao. Na Sheikh anasema kwa kufanya hivi, mume akijipamba, akijiandaa kwa ajili ya mumewe, inawezekana kheri ikawa kubwa zaidi kuliko yeye kuacha kujipamba. Kama waqa li Ummi Sulaim wa zawjiha Abi Talha al-Ansari radiyallahu anhuma, kama ilivyotokea kwa Ummu Sulaim mama yake Anas huyu na mumewe Abu Talha sahaba wa Kiansari, Allah waridhie wote wawili. Qala wala ba'sa minna nasuqa huna qissatahuma fi dhalik ala tuliha lima fiha min alfawaid wal'idhat wal'ibar. Na si vibaya, Sheikh anasema nikaelezea kidogo habari yao, habari ya Ummu Sulaim na Talha al-Ansari, pamoja na kuwa ni hadithi ndefu kidogo, lakini kuna faida, kuna mazingatio na kuna ibra. Qala Anas radhiyallahu anhu, Anas anasema akisimulia hii habari, na ni habari kidogo ndefu lakini ina faida nyingi kama Sheikh alivyoeleza. Qala Malik Abu Anas limraatihi Ummu Sulaim wa hiya Ummu Anas, alisema Malik baba yake Anas kumwambia mkewe Ummu Sulaim. Ameanza kidogo nyuma, wakati huo Ummu Sulaim bado hajaolewa na Abu Talha al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, bali bado yuko na baba yake Anas ambaye ni mzee Malik. Kwa hiyo mzee Malik huyu babi Anas siku moja alimwambia mkewe Ummu Sulaim ambaye ndiyo mama yake Anas, inna hadha ar-rajula, yani an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika huyu bwana ambaye tumeanza kuzisikia habari zake, anamkusudia mtume, yuharrimu al-khamra, katika mambo ambayo yatatufanya sisi tushindwe kumfuata.
Anaharamisha pombe huyu. Na sisi na pombe sijui kama tunaweza kutenganishwa. Sisi ni pombe damdam. Fantalaqa hatta ata Shama, huyu mzee akafunga safari akaelekea miji ya Sham. Fahalaka hunak, akafia huko huko. Fajaa Abu Talha, akaja mzee Abu Talha. Fakhataba Ummu Sulaim, akamposa Ummu Sulaim baada ya kuwa mzee Malik ameshafariki huko Sham. Fakallamaha fi dhalik, Abu Talha akazungumza na Ummu Sulaim kuhusiana na azma yake ya kutaka kumuoa. Faqal, akasema au faqalat, akasema Ummu Sulaim, ya Aba Talha, ewe babi Talha, ma mithluka yuraddu, mtu kama wewe una sifa na vigezo, huwezi kukataliwa unapoposa. Walakinaka mru'un kafir, ubaya wako tu wewe ni kafiri mbele yake. Walakinaka mru'un kafir, lakini wewe ni kafiri. Hajasema lakini wewe ni muumini wa dini isiyokuwa ya Kiislamu. Maneno marefu yote ya nini? Walakinaka kafir, wewe kafiri. Ndilo jina ambalo Allah kawaita hili. Kafiri Muislamu umemaliza. Leo watu wanajipa tabu, waumini wa dini ya Kiislamu. Sema tu Waislamu, waumini si wa dini fulani, wataje tu kwa jina lao kama alivyowataja Allah au mtumewe. Makafiri hawalitaki hili jina, lakini utafanyaje? Ndio jina lao. Na wao wanaona kuitwa kafiri wametukanwa. Kafiri jamani, maana yake ni kila asiyekuwa Muislamu ni kafiri. Yani wewe ukiukataa Uislamu maana yake wewe kafiri, wala hakuna maana nyuma ya maana hii. Aliyeukataa Uislamu ni kafiri. Walakinaka mru'un kafir, na kama ulitaki ili jina wachana na ukafiri Uislamu, lakini wewe ni kafiri. Wa ana imra'atun muslima la yasluhu li an atazawwaja. Masha Allah, sema mimi ni mwanamke wa Kiislamu, haifai mimi kuolewa na wewe. Angalia msimamo huu, msimamo sahihi, msimamo ambao mabinti wa Kiislamu wameupoteza huu msimamo. Leo binti yuko tayari akimbie kwao akaishi kinyumba na mtu ambaye si Muislamu. Maana hata kuishi na kijana wa Kiislamu haifai katika namna hii bila ndoa. Lakini baya zaidi wanakimbia majumbani mwao wanakwenda kuishi na wale ambao si Waislamu, na wengine wanazalishwa. Sasa wamekaa wamechokana, ndo wanakutafuta, shekhe, nimekaa naye huyu, nimezaa naye, hukumu inakuwaje? Hivi tangu mwanzo wakati unakimbia kwenu wewe huijui hukumu, ama ilikuwa maibilisi yamekupanda tu? Nasallallahu salama. Allah vinusuru vizazi vyetu hivi, vimeharibikiwa, vimechafukwa, vizazi vya kidigitali. Faqal, akasema Abu Talha, madha kadahrak, unajua wewe mwanamke, wewe sema unajua, lakini nitakupa nini? Qalat wama dahri, kulikoni, kwani nini utanipa? Qala as-safra wal bayda, ya njano na nyeupe, yani adhabu wal fidda, mahari yako yatakuwa ni dhahabu na fedha. As-safra wal bayda, dhahabu na fedha. Sasa wewe ng'ang'ania tu slimu slimu, utakosa hivi vitu nikioa mwingine. Qalat, akasema Ummu Sulaim, fa inni la uridu safraa wala baydaa, mimi sitaki dhahabu wala fedha. Unataka nini? Uridu minka alislam, ninachotaka kwako ni Uislamu. Fa in tuslim fadhaka mahri wala as'aluka ghayrahu, ukisilimu hayo ndiyo mahari yangu, sikuombi kingine chochote. Hiyo safra na baydha baki nayo. Qala faman li bidhalik, nani sasa ataniingiza katika Uislamu? Qalat Ummu Sulaim akamwambia, laka bidhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukiwa kweli una azimio basi nenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu Abu Talha al-Ansari jamani, alikuwa ni mtu ambaye ana maisha, amemiliki sehemu katika dunia, anao mpunga wa kutosha. Na hawa watu wenye mpunga hawa ndio ambao wanatuharibia mabinti zetu kwa tamaa pia za mabinti zetu. Kanunuliwa kisimu na jitu tu ambalo linakojoa kusimama, Anawekewa vivocha, mara anapewa lifti, basi anaona wazazi wake na dini yake vyote hivi havina maana. Huku kwenye mali na vijimarupurupu ndiko ambako kuna mfaa. Sasa Ummu Sulaim anawafundisha mabinti wa Kiislamu kwanza, msighurike na maisha alionayo yule ambaye si Muislamu, mkajikuta mmeingia katika lile ambalo Allah halipendi. Usiangalie mali, angalia aqida, dini, akhlaq, tabia. Qala fantalaqa Abu Talha yuridu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisun fi ashabihi. Mkumbuke kwa nini tunataja kisa hiki. Kwa hiyo tusije tukatoka, ijapokuwa pointi hatujaifikia bado, tuko kwenye kujipamba. Abu Talha al-Ansari akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume akiwa amekaa na masahaba zake. Falamma raahu qal, Bwana Mtume alipomuona Talha, Abu Talha anakuja, akasema sallallahu alayhi wasallam, jaakum Abu Talha ghurratul islam baina ainaihi, mwangalieni Abu Talha anakujilieni, anakuja Abu Talha na nuru ya Uislamu inaonekana kwenye paji lake la uso. Hapo bado hajaslimu. Fa akhbara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bima qalat Umm Sulaim fatazawajaha ala dhalik. Kwa mukhtasari, Abu Talha akamweleza Mtume yale ambayo aliongea na Ummu Sulaim, akaslimishwa na ndoa vile vile ikafungwa. Qala Thabit, anasema Thabit wa huwa al-Bunani, Thabit al-Bunani ahad ruwati al-qissa an Anas. Anasema Thabit ambaye anapokea ama ni mmoja katika wale ambao wamepokea kisa hiki kutoka kwa Anas ibn Malik. Anasema fama balaghana anna mahran kana a'zama minhu annaha radiyat al-islam mahra, haijatufikia kwamba kuna mahari yaliyokuwa makubwa katika ndoa yoyote kushinda ukubwa wa mahari haya katika ndoa ya Ummu Sulaim na Abu Talha al-Ansari, na mahari yenyewe ilikuwa ni Uislamu. Qala fatazawajaha wa kanat imra'atan malihata al-aynayn fiha sighar. Anasema na alikuwa ni mwanamke ambaye katika macho yake yani kuna udogo kama macho ya wanawake wa Kiansari, sema madogo dogo kidogo. Fakanat ma'ahu hatta wulida lahu bunayyun, wakaishi alhamdulillah mpaka wakajaliwa kupata mtoto. Wakana yuhibbuhu Abu Talha hubban shadida, na Abu Talha alikuwa anampenda huyu mtoto kushinda maelezo. Inawezekana ni mtoto wa ukubwani huyu. Wa maridha as-sabiyu maradan shadida, lakini ikatokea huyu mtoto kuna siku akaumwa maradhi makali sana. Watawadha Abu Talha limaradhihi au tada'da lahu, Abu Talha akanyong'onyea kwa mwanawe kuumwa, akawa mpole. Fakana Abu Talha yaqumu salata alghadati yatawaddau wa yati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayusalli ma'a. Kwa hiyo ikawa kawaida yake anatoka sala ya alfajiri anakwenda kuswali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yakunu ma'ahu ila qaribin min nisfi an-nahar, alafu anabaki msikitini na Mtume analeta adhkari mpaka karibu na mchana ama nusu ya mchana. Wayajiu yaqilu wa yaakulu, anarudi nyumbani kwake anapata kailula na anakula chakula cha mchana kabla ya swala ya dhuhuri. Fa idha salla dhuhra tahayya wa dhahaba, anaposwali ya dhuhuri anajiandaa anaingia kwenye mishemishe zake. Falam yaji ila salati al-atama, harudi mpaka swala ya mwisho. Salatu al-atama yani ni swala ya Isha, salatu al-atama au atma, swala ya giza hii ambayo ni swala ya Isha. Kwa hiyo akishatoka nyumbani kwake baada ya lunch kurudi ni baada ya Isha. Qala fantalaqa Abu Talha ashiyatan ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa fi riwaya ila al-masjid. Kwa hiyo ikatokea jioni moja Abu Talha akaenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au akaenda msikitini, mtoto bado anaumwa, lakini kilichotokea wamata as-sabiyu, yule mtoto akafariki akiwa Abu Talha hayupo. Faqalat Ummu Sulaim, Ummu Sulaim akasema la yan'iyanna ila Abi Talha ahadun ibnahu Hatta akuna ana alladhi an'ahu lahu, marufuku, hairuhusiwi mtu yoyote kumpa taarifa Abu Talha kwamba mtoto amefariki. Hizo taarifa nitatoa mimi mwenyewe. Akamwambia majirani wale Wasamaria wema, maana kuna Wasamaria wema wa kutoa habari za msiba, mwana akafariki. Zama zile hakukuwa na simu, lakini inawezekana akakutana naye njiani, una habari? Sina. Una kifua? Nacho, so hicho. Kwa hiyo Ummu Sulaim akawapa taarifa wale ambao walijua kwamba mtoto amefariki. Akija babi wana yoyote asimwambie, hiyo kazi niachieni mimi. Fahayat as-sabiya fasajjat alayhi wa wada'athu fi janib albayt, akamwandaa mtoto akamfinika akamweka pembeni ya nyumba hivi kwenye kona mfano. Wajaa Abu Talha min indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta dakhala alaiha, maskini hana habari. Akaja Abu Talha kutoka kwa Mtume mpaka akaingia nyumbani kwake. Wa ma'ahu nasun min ahli almasjid min ashabi, akiwa ameongozana na baadhi ya watu marafiki zake kutoka msikitini, labda lengo amekuja kidogo watarazak, alafu wakapunzike. Faqal, akasema Abu Talha, kaifa ibni, mtoto anaendeleaje? Aha. Faqalat Umm Sulaim, akasema ya Aba Talha, babi Talha, ma kana mundhu ishtaka askana minhu saa, tangu aanze kuumwa mtoto hajatulia kama muda huu. Yani tangu aanze kuumwa hakuna kipindi ametulia kama alivyotulia hivi sasa. Wa arju an yakuna qad istarah, na nataraji sasa hivi tunavyoongea amepumzika. Sasa haya maneno alivyoelewa Abu Talha ni kwamba mtoto anaendelea vizuri, lakini kweli alitulia na alipumzika kwa sababu hamna tena roho. Kwa hiyo alipopewa hii taarifa kwamba kapumzika, si unajua mgonjwa akilala tena hamshwi, basi watu wakaingia huko wakapata menyu. Qala faatathu bi'ashaihi faqarrabathu ilayhim fata'ashaw wa kharaja alqaum, kikaletwa chakula cha usiku, akashirikiana na wageni wakala, watu wakatawanyika. Sasa habari inaanzia hapa. Qala faqama ila firashihi fawada'a ra'sahu, baada ya kuwa amepata chakula basi Abu Talha akaenda kujilaza, anapumzika. Thumma qamat fatatayabat, bado mtoto hajazikwa. Yule mwanamke akaenda kujipulizia manukato kwa ajili ya mumewe, na mwili uko ndani. Watasanna'at lahu ahsana ma kanat tasna'u qabla dhalik, akajiandaa kwa namna maradufu kushinda alivyokuwa anajiandaa kabla ya hapo anapotaka kukutana na mumewe. Thumma jaat hatta dakhalat ma'ahu alfirasha, kisha akaja wakalala pamoja. Fama huwa illa an wajada riha at-tib kana minhu ma yakunu min ar-rajuli ila ahlihi. Baada ya Abu Talha kunusa tu harufu ya manukato, basi usalama pale ukapotea, watu wakaingia kwenye ibada. Mtoto bado hajazikwa, sawa sawa. Sasa haya yafanye zama hizi. Allahu akbar. Kwanza huyo mke wako atakuelewa? Kwa wenye wake atakuelewa kweli? Baba fulani, muogope Mungu, tuna msiba. Haya, twendeni. Falamma kana akhira al-layl, ilipofika usiku wa mwisho, qalat, alisema ya Aba Talha, araita law anna qauman a'aru qauman ariyatan lahum, unaonaje kama itatokea watu watawazima jamaa zao kitu fulani. Fasaluhum iyaha akana lahum an yamna'uhum, kisha ikafika muda wale wenye kitu chao wakawa wanakitaka kutoka kwa wale waliowazima. Je, inafaa kwa wale walioazimwa kuking'ang'ania kile kitu cha watu? Faqala la. Abu Talha akasema hapana, si wameazimwa, watakiwa warudishe. Tena walitakiwa warudishe kabla mwenyewe hajakidai. Sasa kama atakuja kukidai ndio kabisa hawana haki yoyote ya kumnyima mwenyewe kile kitu chake. Ala faqala au qalat, akasema Ummu Sulaim baada ya kupewa haya majibu, fa inna Allah azza wa jalla qad a'araka ibnaka 'ariya thumma qabadahu ilayhi fahtasib wasbir. Kama ni hivyo, huyu mtoto wako ulipewa huyu na Allah, Allah mwenyewe kamchukua. Kwa hiyo tarajia malipo kwa msiba huu na vumilia. Hapa mke ndo anamuhimiza mume awe na subra, kinyume nyume kabisa. Siku hizi watu wasio na subra ni kina mama, tena aliyekufa mtoto kabisa. Faghadiba Abu Talha, akakasirika, akaona kama vile kachezewa movie. Thumma qala, kisha akasema, taraktini hatta idha waqa'ti bima waqa'ti bihi na'aita au na'aiti ilayya ibni, yani umeniacha tumefanya yote haya, alafu sijui mtoto kafariki, mtoto kafariki, kwa nini umefanya hivi? Lakini ndio ishatokea tena. Fastarja'a wa hamida Allah, basi akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, akamshukuru Allah kwa kila hali. Falamma asbaha ightasal, palipokucha akaoga. Thumma ghada ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasalla ma'ahu fa akhbara, kisha akaenda kwa mtume akaswali na bwana mtume salat alfajr, akamuelezea. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akasema, barakallahu lakuma fi ghabiri lailatikuma, Allah wabarik nyote wawili kwa huu usiku uliopita. Mtume anaomba baraka tena, yani si walifanya tendo la ndoa, kwa hiyo Allah wabariki katika lile. Hii maana yake kama ingekuwa haifai mtume ingekuwa mkali kwa Ummu Sulaim. Ilikuwaje akafanya hivi? Kuna msiba, huyu mwanamke ana akili nzuri kweli? Ana majini huyu, itakuwa karogwa. Bwana mtume akasindikiza na dua, barakallahu lakuma fi ghabiri lailatikuma. Safi sana, Allah wabarik. Qala fathaqalat min dhalika alhamli. Mashaallah, Ummu Sulaim akabeba ujauzito wa ule usiku wa msiba. وكانت أم سليم تسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم تخرج إذا خرج وتدخل معه إذا دخل. Na Ummu Sulaim alikuwa anasafiri na mtume, inawezekana katika safari za jihad mathalan, anarudi naye, anatoka naye. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na bwana mtume akasema idha waladat, akijifungua Ummu Sulaim, fatuni bisabi, nileteni ule mtoto. Qala fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin wa hiya ma'a, ikatokea siku moja mtume yuko safarini na Ummu Sulaim alikuwemo kwenye ule msafara. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ata almadinata min safarin la yatrukuha turuqan, na bwana mtume alikuwa anapokuja Madina akitoka safarini haingii tu moja kwa moja. Inawezekana kabla ya kufika mjini kidogo wanapumzika, habari zinatangulia, mtume anakuja. Na anapofika pia mjini anaingia msikitini anaswali rak'ataini, alafu ndo anaingia nyumbani kwake. Haifai kuwashtukizia watu wa nyumba yako, sawa sawa, kwamba unakuja ghafla bin vupu, wale hawana habari kama unakuja. Sio kitu kizuri namna hii, sababu maisha yamejengeka katika kudhaniana kheri. Labda ukiwa katika wasiwasi fulani ndio unatafiti, naweza ukaaga kwamba unasafiri, kumbe umo tu mjini. Lakini kama hakuna tuhuma, ukirudi nyumbani kwako toa taarifa. Lengo ni nini? Ili mwanamke ajiandae kwamba mume anarudi. Sababu wanawake wanapokuwa mbali na waume zao, hali zao zinakuwa hawajijali mara nyingine, kama ambavyo mwanamume pia hujijali. Alaysa kadhalika? Mkeo akisafiri, wewe uweza ukakaa wiki, shuka ubadilishi, na zipo shuka safi, sio kwamba hamna, lakini hata kubadilisha shuka waona uvivu. Chandarua ndio usiseme, mtu anatengeneza tu mlango akija. Lakini ngoja sasa mke awepo, shuka ikae siku mbili uone hayo matusi. Mwanamke mchafu wewe, shuka si zipo hapa? Ingekuwa hatuna wingesema shuka zipo, kubadilisha pia huwezi, una maana gani? Wewe si umelala wiki nzima hujabadilisha, wewe pia huna maana. Lakini hii ndiyo kawaida wanandoa, inapotokea jambo la dharura wakatengana, labda huyu kasafiri au mara nyingi yule aliyebaki nyumbani, basi inakuwa maisha yake ni ya tofauti sana na kipindi anachokuwa na mwandani wake.
Hata watoto mara nyingine wanaweza wakalishwa viporo maksudi kabisa, kwamba kimebaki usiku, kesho mchana watakula hicho hicho, usiku hicho hicho, lakini anapokuwa mume basi kinapikwa chakula kipya. Kwa hiyo ilikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anapoingia Madina haingii tu ghafla bin vup, anaweka vituo, anafikizia msikitini. Na siku hizi walillahi alhamdu tuna telefoni hizi, unatoa taarifa kwa mke wangu, mimi kesho nakuja, umeanza safari, ndio tuko njiani hivi, nafika mjini, ndio naingia mjini. Usije ukakutana na hali ambayo ikakufanya umchukie mkeo. Ah, kumbe mwanamke uko hivi mchafu hivi, asi umeyataka mwenyewe, ulitakiwa utoe taarifa. Tayib, fadanu min almadina fadarabaha almakhad. Kwa hiyo wakati wanarudi na Ummu Sulaimi yupo kwenye msafara, walipokaribia Madina akakamatwa na uchungu wa uzazi. Wahtabasa alaiha Abu Talha, Abu Talha akabaki naye. Wantalaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akaendelea. Faqala Abu Talha, Abu Talha akasema, ya Rabbi innaka lata'lamu annahu yu'jibuni an nakhruja ma'a rasulika idha kharaja wa adkhula ma'ahu idha dakhal. Abu Talha kabaki na mkewe akasema, ya Allah, unatambua kwamba mimi napenda sana nikisafiri tukianza pamoja na mtume basi tumalize pamoja. Waqad ihtabastu bima tara, na nimeshikika kwa hili ambalo unaliona, nimekosa kile ambacho nakipenda. Qala taqulu Ummu Sulaim, Ummu Sulaim akasema baada ya muda, ya Aba Talha ma ajidu alladhi kuntu ajidu, ule uchungu haupo tena, naona nimekaa sawa, labda ulikuwa ni wasiwasi tu. Fantalaqa, wakaanza wawili hawa safari. Qala wadarabaha almakhadu hina qadimu, akakamatwa tena na uchungu walipokuja Madina, tayari wameshafika Madina. Fawaladat ghulaman, akazaa mtoto wa kiume. Waqala libniha Anas, Ummu Sulaim akamwambia mwanawe Anas, ya Anas, la yat'amu shay'an hatta taghdu bihi ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu mwanangu asile chochote, asirambishwe chochote mpaka kesho uende naye kwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waba'athat ma'ahu bitamarat, asubuhi ilipofika Anas ibn Malik anampeleka nduguye huyu kwa Mtume, Ummu Sulaim akampa tende kidogo. Qala, anasema mpokezi, fabata yabki, usiku kucha mtoto analia, kunyonyeshwa hanyonyeshwi. Qala wabittu mujnihan alayhi, wabittu mujnihan alayhi uakiluhu, anasema ukalihuhu hatta asbahtu, na mimi nikalala niko naye karibu na mliwazaliwaza mpaka pambazuka. Faghadawtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikienda, Anas anasema nikaenda kwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa alayhi burda, nikiwa mtoto nimemfinika na shuka, baby show hiyo. Wa huwa yasimu ibilan au ghanaman qadimat alayhi, nikamkuta mtume anaweka alama wanyama, mbuzi au ngamia ambao walikuwa ni wasadaka wamekuja. Falamma nadhara ilayhi, alipomtazama, qala li Anas, akasema mtume kumwambia Anas, awaladat bintu Milhan, bintu Milhan kajifungua. Bintu Milhan ni huyu Ummu Sulaim, eh? Ummu Sulaim bintu Milhan. Qala na'am, Anas akasema ndio, mama kajifungua. Faqala, bwana mtume akasema, ruwaidaka ufrigh lak, nipe muda kidogo nimalize shughuli nipate faragha. Qala faalqa ma fi yadihi fatanawala as-sabiyya, bwana mtume akaeka chini kile alichokuwa amebeba mkononi, kisha akamchukua mtoto. Waqala, akasema, amaahu shay, kuna kitu umekileta pamoja na huyu mtoto? Qalu na'am, tamarat, wakasema ndiyo, tende. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'd at-tamr, bwana mtume akachukua baadhi ya tende, famadaghahunna, akazitafuna. Thumma jamaa buzaqahu, kisha akakusanya mate yake. Thumma faghara fahu, kisha akafungua mdomo wa mtoto. Wa aujarahu iyahu, akamtilia yale matemate yenye tende katika mdomo wake.
Faja'ala yuhanniku as-sabi, kwa hiyo bwana mtume akawa anamrambisha na anamlisha mtoto. Hii inaitwa tahnik. Unachukua tende unaitafuna mpaka inakuwa uji uji, alafu unamrambisha mtoto. Sasa bahati iliyoje hili likifanywa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala waja'ala as-sabiyu yatalammadhu bimaana yamussu ba'da halawati at-tamri, akawa yule mtoto anamumunya sasa ule utamu wa tende. Wariqu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, iliyochanganyika na mate ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fakana awwala man fataha am'aa dhalika as-sabiy ala riqi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kikawa kitu cha kwanza kilichofungua utumbo wa yule mtoto ni yale mate ya mtume yaliyochanganyika na ile tende. Faqal, akasema sallallahu alayhi wasallam, undhuru ila hubbi al-ansari tamra, angalieni jinsi maansari wanavyopenda tende. Utani huu, jinsi alivyokuwa yule mtoto anamumucha ile tende, ni mtoto mdogo lakini kashika kasi. Bwana mtume akasema angalieni maansari wanavyopenda tende, masha Allah. Qala qultu ya Rasul Allah sammi, anasema Anas akasema ewe mtume wa Allah mpe jina. Qala famasaha wajhahu, bwana mtume akampangusa uso, wasamahu Abdullah, na akamuita Abdullah. Kwa hiyo hapa mtoto kapewa jina siku ya pili tu, ijapokuwa kuna hadithi inayoelekeza jina linatolewa siku ngapi? Siku ya saba. Wa hadha yadullu ala jawazi tasmiyati almawludi qabla yawmi sabi'ihi, na hii inaonyesha kufaa kumpa mtoto jina kabla ya siku ya saba. Kwa hiyo bwana mtume akampa jina akamuita Abdullah, na hili jina alilompa ni katika majina bora. Abdullah na Abdurrahman ni katika majina bora. Kisha ubora unakuja kwa kila jina ambalo limeanza na abdu likanasibishwa likafanywa idhafa na moja katika majina ya Allah azza wa jalla, kisha yale majina ambayo ni majina bora yenye maana nzuri. Qala fama kana fil ansari shabun afdala minhu, katika maansari hapakuwa na kijana barobaro ambaye ni bora kushinda huyu Abdullah. Qala fakharaja minhu rajulun kathir. Rajil jamu rajil, na rajil ni ule kamanda ambaye anapigana akiwa anatembea kwa miguu yake. Kinyume chake ni faris, ni mwanajeshi anayepigana akiwa yuko juu ya farasi. Kwa hiyo anasema fakharaja minhu rajulun kathir, huyu Abdullahi alhamdulillah akawazaa makamanda wengi mno. Wastushida Abdullahi bi Faris, na Abdullahi mwenyewe akafa shahidi katika miji ya Fursi huko. Kwa hiyo kisa hiki ni kisa kirefu, lakini kimefika mwisho. Tulichokuwa tunakitaka katika kisa hiki ni kile kipengele kinachoeleza kwamba Ummu Sulaim alijiandaa siku ya msiba kwa ajili ya kumridhisha mumewe, alijipamba na kweli wakafanya tendo la ndoa pamoja na kuwa wako msibani. Kwa hiyo shekhe hapa akatoa faida kwamba ikiwa mwanamke amefiwa na mtu ambaye si mumewe, hata ile siku ya msiba akajipamba akajiandaa kwa ajili ya mumewe, na ikatokea wakafanya tendo la ndoa, hii ina fadhila kubwa na ni jambo ambalo halina makatazo katika sheria ya Kiislamu. Taban hadithi hii ina faida nyingi, lakini tumeisoma haraka haraka na hatujazigusia hizo faida. Lengo ilikuwa tufikie katika ile nukta ambayo ndio muradi wa hadithi hii, lakini kwa mujibu tulivyoisikiliza, nafikiri kila mmoja anaweza kungamua akachimbua faida kadhaa. Qala Sheikh anasema waqad unitu inayatan khassa, maneno ya mwisho haya, bijam'i riwayati hadhihi alqissa wa alfadhiha. Sheikh anasema na mimi nimejitahidi jitihada maalum kukusanya riwaya za hiki kisa na lafzi zake, lima fiha min raw'atin wa jalala, kwa sababu kuna uzuri fulani masha Allah. Waliyakhudha alqari'u anha fikratan jami'atan sadiqa wabidhalika tatimu alibratu walfaida, na ili msomaji achukue fikra ya ukweli iliyokusanyika ili faida na mazingatio yapatikane. Kwa hiyo jinsi shekhe alivyoielezea Ama alivyolielezea hili tukio, ina maana amekusanya riwaya mbalimbali akaziweka pamoja ili tupate faida nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mlango huu wa tano ambao ulikuwa unazungumzia ma yajibu ala aqaribil mayit, Sheikh akazungumzia mambo mawili, ambapo jambo la kwanza ni asabru waridha bil qadar na jambo la pili al-istirjaa, na haya mengine ikawa ni faida ya ziada. Albabu sadis, mlango wa sita, ma yahrumu ala aqaribil mayiti, mambo ambayo ni ya haram kufanywa na ndugu wa maiti. Tambihi ni kwamba hapa wametajwa aqaribil mayit kwa kuwa wao ndio wanaoguswa sana na ndio wanaoathirika sana na msiba, lakini haina maana kwamba haya mambo kwa wengine yanafaa. Kama ambavyo ni haram kwa ndugu wa maiti, kwa mwingine yoyote ni haramu haya mambo kuyafanya kwenye msiba. Qala laqad harrama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umuran kana wala yazalu ba'dhu an-nas yartakibunaha idha mata lahum mayyitun. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuna mambo ameyaharamisha ambayo yalikuwa yanafanyika zama hizo na bado mpaka sasa baadhi ya watu wanayafanya pale wanapofiliwa. Fayajibu ma'rifatuha, tunatakiwa tuyatambue hayo mambo, lijtinabiha, ili tuweze kuyaepuka. Fala budda min bayaniha, hivyo basi ni lazima tuyabainishe. Alif, jambo la kwanza, an-niyaha. An-niyaha maana yake kuomboleza. Hapa chini katika hashia anasema huwa amrun zaidun ala albuka. Niyaha maana yake ni jambo lililozidi kulia, ni zaidi ya kulia. Qala Ibn al-Arabi anasema Ibn al-Arabi, wan-nawhu au an-nawhu ma kanat al-jahiliya taf'alu, kuomboleza ni lile jambo ambalo lilikuwa linafanywa na watu kabla ya Uislamu. Walikuwa wanafanyaje? Qala kana an-nisa'u yaqifna mutaqabilat yasihna, wanawake walikuwa wanasimama wakiwa wanatazamana hivi uso kwa uso, wanaanza kupiga mayowe. Wayahthina turaba ala ruusihinna, na wanajimwagia mchanga juu ya vichwa vyao. Wayadhribna wujuhahunna, na wajipiga makofi kwenye nyuso zao. Kwa hiyo kulia wanalia, lakini mchanga watajimwagia, watajipiga, watapiga na makelele. Hii ndiyo aniyaha iliyokuwa inafanyika fil jahiliya, na kwa neno fupi tunasema kuomboleza. Kwa jambo la kwanza lililoharamishwa ni kuomboleza. Mmesikia nyinyi baadhi ya watu wengi wanapolia pale wanaposibiwa na misiba, hususan kina mama, basi wanasema maneno ambayo hawakutakiwa kuyasema. Kweli atalia, lakini utamsikia katika omboleza yake, aliyekufa huyu mwanangu nilikuwa nampenda, mwanangu huyu alikuwa ndo msaada katika hii familia, mwanangu alikuwa ananipa hiki na hiki, nitayapata wapi haya? Huku ndio kuomboleza kwenyewe. Kwa hiyo analia na sauti ya juu zaidi, lakini maneno anayoyasema pia ni maneno yasiyomridhisha Allah Azza wa Jalla. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipofiwa na mwanawe Ibrahim alisema, al-ainu tadma'u walqalbu yahzanu wala naqulu illa ma yurdi rabb. Kweli moyo una huzuni kwa kufiwa na macho yanatokwa na machozi, lakini hatusemi isipokuwa kile ambacho Allah anakiridhia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jambo la kwanza la haram ni kuomboleza. Wa fiha hadithun kathira, na kwenye uharamu wa hili kuna hadithi nyingi. Ya kwanza anasema sallallahu alayhi wa sallam, arba'un fi ummati min amri aljahiliya la yatrukunahunna, mambo manne yanafanyika katika ummati wangu ni mambo ya kijahili, lakini watu hawayaachi, ni mambo mabaya haya, watu bado wanayo. Jambo la kwanza, alfakhru fil ahsab, watu kujifakhiri kwa mazuri yaliyopo kwenye ukoo, sisi kadhaa, sisi kadhaa, hayakuingizi peponi haya. Man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi Nasabuhu, yoyote ambaye amali yake imemweka nyuma, nasaba yake haiwezi kumweka mbele. Ndio maana alayhi salatu wassalam alikuwa anawahimiza mpaka watu wake wa karibu, binti wake Fatima anamwambia, ya Fatima i'mali fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ewe Fatima, pambana na hali yako, jitahidi katika ibada, mimi sitokunufaisha chochote yaum alqiyama. Kama utafanya wadudu alafu sema baba yangu mtume hivi na hivi, pambana kwanza, alafu palipobaki ndo tutasaidiana huko mbele. Kwa hiyo alfakhru fil ahsab, kujifakhiri kwa mazuri ya ukoo ni mambo ya kijahili haya. Wata'nu fil ansab, na kutiana ila katika nasaba, kutiana aibu katika nasaba, kwamba wewe nasaba yako baba yako si hivi na mama yako hivi si nani yako hivi. Na Waarabu walikuwa mahiri sana kutukanana kwa mujibu wa nasaba zao, na kuna nasaba zilikuwa zinadharauliwa, kuna familia zilikuwa zinadharauliwa. Haya yote ni mambo ya kijahili, lakini kwa Waislamu bado yapo haya. Alaysa kadhalika? Ya mtu anadharauliwa tu kwa nasaba yake, wewe nini bana? Watu wote waseme, wewe pia useme. Haipendezi. Lakini nitataja mfano mmoja unaonyesha watu wanadharauliana katika nasaba. Tuko ARUSHA hapa, katika makabila makubwa ARUSHA ni Wamasai, alaysa kadhalika? Lakini angalia Masai jinsi watu walivyomfanya ni mtu tofauti. Masai popote akiwepo, akichanganyika na watu, watatajwa watu alafu watatajwa huyo Masai kama vile sio mtu. Wamekuja watu wangapi? Walikuja watu sita na Masai mmoja. Kwa nini isiwe watu saba? Kuna ajali imetokea, wamefariki abiria watano na Wamasai sita. Siku moja alikuja msomi mmoja wa Kimasai, basi akawa anaelezewa kwamba watu wanaelezewa, mashallah, huyu ndugu yetu anatoka sehemu fulani, yeye ni Masai, mashallah amesoma dini, anajua fani hii na hii na hii, na anajua pia balagha. Bwana mmoja sasa, Masai na balagha wapi na wapi? Masai ajue balagha? Kuna ubaya gani jamani Masai kujua balagha? Lakini ni ile kutiana ila na kutiana dosari kwenye nini? Kwenye nasaba. Haya yapo mpaka leo, pamoja na kuwa Mtume anasema haya ni mambo ya kijahili, mambo ya kijinga haya, na alishayakemea zama zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaliwahi kutokea kwa baadhi ya masahaba. Bilal aliwahi kuaibishwa ya sijui Ibn Sauda, ya Ibn Sauda, ewe mtoto wa mwanamke mweusi. Bwana Mtume akakasirika, akamwambia ayartahu bi ummi, unamtia ila Bilal kwa sababu ya rangi ya mama yake. Da'uha fa innaha muntina, cheni mambo yananuka uvundo wake, mambo ya ukabila, mambo ya kwamba nasaba hii ni bora kuliko hii. Wata'nu fil ansab. Jambo la pili ni kutiana ila katika nasaba. Kule pwani kuna watu wanajiita waungwana, wanawaita wenzao matwana. Muungwana na mtwana, wewe twana tu. Mtwana ni mtu ambaye huna maana. Sasa haya mambo yalikuwepo kwenye baadhi ya miji, nasikia kama vile mji wa Morongo ulikuwa ukenda mgeni unaomba maji, maji ya kunywa, eh? Unaulizwa mwana waani we? Mwana waani, yani wewe mtoto wa nani? Ukitaja kama mzee wako anajulikana utaletewa maji kwenye kikombe. Kama baba yako hajulikani, manake wewe ni twana, utaletewa maji kwenye kata. Unajua kata? Eh? Inawezekana kopo lile latobolewa alafu latiwa mti. Vijijini wanatumia sana. Lakini kule kata sio kopo, maana kopo ni mambo ya kisasa. Ni kifufu au tunasema kifudu. Eh? Kisonzo ndio nini? Nazi ikishakunwa kile kinachobaki, eh?
Kinaitwaje? Kifuu. Kifuu hicho. Wanachukua yale manazi makubwa, kile kifuu kinasafishwa vizuri, alafu kinatobolewa, kinatiwa mti. Ile inakuwa ndo kata sasa. Au pawa unakuwa mdogo wa kupigia mchuzi. Kata kidogo inakuwa kubwa. Wewe mwana wani, mi fulani ibni fulani. Basi waletewa maji kwenye bilauri kama wewe ni muungwana. Ukisema sijui fulani ibni fulani, wewe baba yako hajulikani, wajua ili twana tupita njia. Basi watakutotea maji kwenye kata, utaletewa maji kwenye kata. At-ta'nu fil ansab. Qala wal istisqa'u bin nujumi. Lakini jambo la tatu ambalo ni katika yale mambo manne ya kijahil ni watu kuomba mvua kutoka kwenye nyota, wakiamini kwamba mvua inaletwa na nyota fulani, wala haitoki kwa Allah. Man qala mutirna binaui kadha wa kadha fadhaka kafirun bi mu'minun bil kawakib. Yeyote ambaye atasema mvua imenyesha kwa sababu ya nyota fulani fulani, huyu ananikufuru mimi na anaziamini nyota. Kwa hiyo kuamini kwamba nyota zinahusika kwenye mvua ni jambo la kijahili. Qala waniyaha, jambo la nne la kijahili ni kuomboleza. Waqala, kisha Bwana Mtume akasema annaihatu idha lam tatub, muombolezaji huyu mwanamke, ametajwa mwanamke lakini hata mwanamume anaingia, asipotubia na madhambi aliyoyafanya haya kuomboleza, kabla mautiha, kabla ya mauti yake, tuqamu yawma alqiyama wa alaiha sirbalun min qatiran wa dir'un min jarab, atasimamishwa siku ya kiyama ili hali ana vazi la shaba iliyoyayushwa na amevishwa vazi la maradhi ya ngozi. Atavishwa shaba lakini ngozi yake pia itakuwa ina maradhi. Manake shaba ikikuangukia, hata kama ngozi yako salama, shaba iliyoyayushwa itakuchoma. Sasa usiulize ianguke sehemu ambayo kuna kidonda. Maana yake ni kwamba huyu ataadhibiwa adhabu kali. Hadithi ya pili, ziko hapa takriban hadithi 7, nyingi sana, hatuzimalizi hizi, lakini angalau tumalize huu kurasa. Hadithi ya pili, qala alayhi salatu wasalam, ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun, mambo mawili watu wanayafanya yanawaingiza katika ukafiri. Jambo la kwanza, at-ta'nu fi nasab, kutiana ila katika nasaba kama tulivyoeleza, waniyahatu ala almayiti, na kuomboleza juu ya msiba. Hadithi ya tatu ni hadithi inayosema lamma mata Ibrahimu ibn Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, alipofariki Ibrahim ambaye ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim ibn Muhammad, saha Usama ibn Zaid, alipiga kelele Usama ibn Zaid. Kwa nini Usama akapiga kelele? Anahusika vipi yeye kwenye msiba? Ha? Mimi nilifikiri nataka kujibu bana. Usama ibn Zaid kapiga kelele, na tunajua wanaoguswa na msiba sana mpaka wakapiga mayowe labda ni wale ndugu wa karibu. Huyu Usama ibn Zaid alikuwa karibu sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kipenzi huyu kama alivyokuwa baba yake Zaid. Baba yake Usama alikuwa karibu sana na Mtume mpaka watu wakawa wanamuita Zaid ibn Muhammad. Kwa hiyo hata Usama ibn Zaid naye vile vile alikuwa sana yuko karibu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo saha Usama, Usama akapiga kelele. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema, laisa hadha minna, hiki ulichofanya hakimu kwenye dini yetu. Walaisa lisain haq, na anayepiga kelele hana haki, haifai kwake kufanya hivyo. Alqalbu yahzanu, moyo kweli unahuzunika pale mtu anaposibiwa. Wala ainu tadma, na macho yanabubujika machozi. Wala yughdhibu rabb, wala haifai mtu kumkasirisha Mola wake kwa kufanya yale yasiyofaa ama kusema yale yasiyofaa. Na katika riwaya nyingine ya Ibn Hibban, laisa lisarikhin hadhun, anayepiga mayowe hana hadhi ya malipo mazuri Wa Allah azza wa jalla. Leo tukomea hapa kwenye hadithi ya tatu. Majlisi ijayo biidhnillahi taala tutaanza na hadithi ya nne katika mlango huu huu wa sita. Tukumbuke tu tumeeleza kitu kimoja katika mambo ya haram kufanywa misibani, kitu chenyewe ni aniyaha, kuomboleza, na bado dalili zake hazijamalizika, na yatakuja baadhi ya masail ambayo yanahusiana na jambo hili la kuomboleza. Tunatakiwa vile vile tuyatambue na tutambue misimamo kwa mujibu wa dalili za sheria. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairan.